Ndugu mpendwa mtazamaji wa Mtaani Kwetu TV, leo tunaletea somo zuri na somo hili zuri la afya la kujenga miili yetu ili tupate afya nzuri, miili iwe katika afya nzuri na tuweze kufanya shughuli nzuri za kujenga taifa letu. Leo ndugu mtazamaji, napenda kuletea faida 10 za tunda moja linaitwa mpapai. Faida 10 za papai. Faida ya kwanza, unapotumia papai mara kwa mara ukifuata ratiba mbalimbali za vyakula, papai ukitumia itakuwezesha kusaidia kuua na kuondoa mazalia ya minyoo mwilini. Faida ya pili, papai kusaidia kutibu vidonda vya tumbo, ulcers. Wale ndugu zangu ambao walikuwa wanakula sana maharage, wana stress, labda wana mawazo mengi, imechangia kuwa na matatizo ya vidonda vya tumbo au ulcers, mnashauriwa kutumia papai. Faida ya tatu, papai unapotumia mara kwa mara husaidia kuboresha mmeng'enyo wa chakula. Kuna watu wengine wanakula chakula kinarundikana tu, lakini unapokula chakula saa nyingine unakuta haujisikii kwenda choo. Unapokula chakula au unapokula tunda linaloitwa papai, papai linasaidia kumeng'enya kile chakula. Kwa hivyo muda si mrefu unaweza ukaenda choo na chakula kinameng'enywa, kwa hiyo unakuwa na afya nzuri, unakuwa na furaha. Faida ya nne, majani yake huleta aueni kwa wagonjwa wa saratani. Kwa hiyo majani ya mpapai huleta ahueni kwa wagonjwa wa saratani. Watu wenye saratani wanashauriwa kutumia majani ya mpapai ili waweze kujisikia wakiwa katika hali nzuri na afya njema. Faida tano, kupunguza uvimbe, anti-inflammatory. Unapotumia papai, uvimbe kama upo tumboni, upo miguuni, husaidia kupunguza. Faida ya sita, unapotumia papai kuboresha misuli na neva mwilini. Misuli yako inakuwa mkakamavu, mwenye afya njema, na neva za ufahamu, uwezo wa kufikiria unapokuwa mkubwa. Kwa hiyo tunashauriwa jamani kutumia papai kwa kiasi kikubwa. Faida ya saba, kusaidia kumeng'enya protini, na faida nane, kuboresha kinga ya mwili. Kwa hiyo kama unatumia papai mara kwa mara inasaidia muda fulani, hata kama ulikuwa unatakiwa ujisikie homa, magonjwa madogo madogo, unaboreshwa. Kwa hiyo utajikuta haumwi mara kwa mara, kwa sababu kinga mwilini zinakuwa ni imara na zinapambana na magonjwa mbalimbali. Faida tisa, papai husaidia kuboresha macho. Macho yako yanakuwa ni mazuri. Kwa ndugu zangu wanaopenda kusoma vitabu, Think and Grow Rich, Think Big and so on. Haya, mnashauriwa sana kula mapapai. Kwa hiyo unapokula mapapai unajikuta unaongeza maujuzi, unakuwa macho yako active na unasoma vitabu mbalimbali, unapata ujuzi mbalimbali. Faida ya 10, papai husaidia sana kama nilivyosema, husaidia sana mtu choo kwenda vizuri, lakini pia papai kuboresha mfumo wa hewa. Unapokuwa unavuta hewa, basi utavuta hewa nzuri na utatoa hewa nzuri, carbon dioxide, na utavuta oksijeni nzuri pale unapokula papai mara kwa mara. Ndugu Mtaani Kwetu TV, napenda sana kukushawishi uendelee kuangalia vipindi vyetu vya afya. Tunatoa vipindi vya afya mara nyingi ndani ya wiki, tunatoa vipindi vya mapenzi, tunatoa mikasa mbalimbali, tunatoa maisha ya mtaani kama unavyoona TV yetu inaitwa Mtaani Kwetu TV. Lakini sio hivyo tu, tunaangalia na burudani kidogo, maana hatuwezi kuishi na afya njema nini, lakini muda fulani inatakiwa tule bata, tunakula burudani. Kama kawa upo na mtangazaji wako anaitwa Brother A, Brother Nodi, mzee professional, mzee hii ni professional original, mzee wa kikangio. Endelea kutazama Mtaani Kwetu TV.